Sasa leo tunaendelea kuhusu utunzaji wa kinanda. Kuna mambo muhimu kwenye video iliyopita ambayo video ilikuwa ndefu, kwa hiyo sijaelezea bado, ndio tunaendelea. Kuhusu jambo lingine la kutunza kinanda, mojawapo ni kukifanyia installation. Installation ni kukifanya kinanda kikae sehemu moja bila kukifanyaje, kukisafirisha kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Mfano mwaka 2021 mwezi wa 12 hivi tarehe 28 kulikuwa na tukio pale parokia ya Mazinde Ngua Tanga kule. Alikuja msimamizi wa jimbo yule Father Thomas Kiangio. Pia kulikuwa na uzinduzi wa kinanda kipya. Alipokuja pale akasema, alipokuwa anakizindua kile kinanda akasema, nchi kama nchi za nje huko, yani yale mavinanda tunayoyaona kule nje, wenzetu wamefanyia installation miaka karne ya 17 huko. Umeona? Kuanzia karne ya 17 vinanda vipo mpaka leo ni vizima vijaharibika. Umeona kwa sababu gani? Ndio hii point ya installation. Installation ni kukifanya kitu kiseto sehemu moja bila kukifanyaje, kukitoatoa. Kwa hiyo pia inasababisha kinanda kidumu muda mwingi sana bila kuharibika. Kwa hiyo pia ni ushauri mzuri jamani, vinanda vyetu sio tunavisafirisha sana. Kuna wale watu wanafanya vinanda, wanafanya biashara ya kusafirisha vinanda. Yaani mfano labda yeye anauza vinanda au anakodisha kinanda, labda watu wachukue waende studio au wasio na vinanda wachukue kwa tukio fulani, mnaweza mkatumia vile kuliko hata vya kanisani, ili vidumu muda mrefu, kwa sababu wale wapo kibiashara, kwa hiyo wanajua gharama zao, kama kikiharibika lazima atapata kosti za kunani. Pia niliwahi kuona vinanda mfano parokia fulani, ngoja nisizitaje, kinanda kimesafirishwa tu kutoka parokiani kwenda studio njiani kikapata stroke, ndio pale kinanda ndio kimeishia hapo mpaka leo, kinanda cha milioni 8. Umeona? Kwa hiyo vinanda vikifanyiwa installation mambo yananoga zaidi. Siku hizi mambo yamekaa vizuri. Studio vifaa vyetu unaweza hata ukaenda navyo mfano parokiani, ukaenda ukarekodi, ukachukua sauti ya kinanda alafu ukaenda kuingiza tu sauti studio, kwa sababu kuliko kinanda kiharibike na kati kinanda kinauzwa bei kubwa kuliko vifaa vingine, hivyo inafaa hata watu wakachukulia huku huku maparokiani au vya kukodisha sawa. Jambo lingine pia ni kuhusu sehemu kinapokaa kinanda. Sehemu kinapokaa kinanda kama hapa, si umepaona? Hebu onesha vizuri watu waone. Si umeona eh? Sehemu yani inakuwa ya kipekee pekee. Okay, inatosha. Sehemu inakuwa ya kipekee. Cha kwanza inainuka. Kwa nini inainuka juu? Kuinuka juu huko maana yake ni kwamba maji, vumbi viwe mbali na nini? Na kinanda. Ndio maana hapa kama sisi tumeweka carpet kabisa. Inamaanisha vumbi nini, mtu akija anavua viatu kwa kule, alafu mambo yanaenda vizuri yakiharibiki. Kwa hiyo inabidi sehemu kinapokaa kinanda iwe juu juu kidogo, na pia kusiwe na watu wanaendaenda sana pale. Lakini jambo lingine la muhimu ni kuhusu fundi wa vinanda, mafundi wa vinanda. Watu wanajua kila fundi yoyote tu yule, mtu anachomelea maredio au anatengeneza simu au mtu kwa sababu amesoma sijui mambo ya umeme, wanajua naye ni fundi wa nini, wa kinanda. Ukimpa kinanda aje hapo, anakuja anakifungua na katakata waya, anafanyaje. Baada ya pale akija yule fundi professional ambaye amepata experience kubwa kwenye kuvitengeneza, anasema ah, mbona hapa tatizo lilikuwa dogo tu jamani, huyu fundi mbona ameingiza kwenye hasara nyingi. Sasa hapa kwa hivi nyaya alivyozinani mpaka tuziunganishe zote, jumla hapa itakosti milioni 8, laki nane. Laki nane. Je, kabla asingekuja na kukatakata ingekuwaje fundi? Ah, hicho kifaa kilichoharibika hapo kilikuwa ni 25,000 tu hicho. Kwa hiyo umeona umeingia kosti za kwenye laki nane badala ya kulipa 25,000. Lakini pointi nyingine ambayo nilikuwa nimeisahau ya muhimu ni kuhusu kuzima kinanda. Unapokuwa unazima kinanda, cha kwanza kama tulivyokuwa tunawasha tulianzia wapi? Si huku. Tunapozima kinanda hatuanzii huku kama tulivyowasha. Tulianza process za huku, tukaja kwenye stabilizer, afu tukaja kwenye nini? Kwenye kinanda. Lakini sasa kwenye kukizima ni kinyume chake, unafanya kile kinyume, umeelewa? Na pia tulikiwasha kinanda kikiwa sauti ndogo kabisa. Pia kwenye kukizima unafanya vile vile. Kwa hiyo unapunguza sauti mpaka mwisho tap. Alafu hatua inayofuata unafanyaje? Unakizima. Wakati huo unakizima, sauti biti, kama biti ilikuwa ipo on, mfano kama hivi. Umeona?
Usije ukazima kinanda hii biti ikiwa inafanyaje? Inaendelea kulia. Zima kwanza biti sauti nini kila kitu unaweza ukazifunga zote, yani ukazishusha chini mpaka mwisho, si ndio hivyo? Baadaye zio kwenye maximum volume unazishusha zote. Baada ya pale unafanyaje?
Nakizima.
Unakizima. Hii main volume ya mguu na ya juu ikiwa wapi? Chini kabisa, minimum.
Minimum.
Alafu ndio unafanyaje? Unazima tip. Kinazima kama hivyo. Ukishazima kwenye kinanda huku, kinachofuata unazima kwenye nini?
Stabilize.
Stabilizer. Kabla ya umeme huku unazima kwenye nini?
Stabilize.
Stabilizer. Ukishazima kwenye stabilizer, unakuja unazima kwenye nini? Kwenye umeme. Ukishazima kwenye umeme, hatua inayofuata ni kuchomoa hii socket. Kwa nini tunachomoa socket? Mnajua nani kuhusu radi? Mfano kipindi cha mvua, mnajua kuhusu radi inavyokuwa, si ndio hivyo?
Ndio.
Hata kama umechomeka hivi umeme, pia huwaga inatokeaga hitilafu umeme, hata kama upooni, hata kama umezimwa yani, afu ikitokea radi, ikitokea nini, huwa sometime inakuaga yani unaweza ukaiamini hii kama imezima, lakini haijafanyaje? Haijazima. Umeona? Kinachotokea unashangaa, unakuja vitu vimefanyaje? Vimeungua. Kwa hiyo stabilizer hiyo inatakiwa iwe imezima, na hii pia, hii socket ufanyeje? Uizime kabisa iwe pembeni. Yaani hata radi ikitokea isikute kitu chochote. Pia kukiwa na radi, makanisa mengine unakuta hajawekewa ile vikinga radi. Kukiwa na radi usiwashe kinanda. Usiwashe kinanda. Ukiwasha kinanda utakisikia kabisa kinaanza kukoroma. Kwa hiyo ile ni hatari kabisa, kwa sababu kinatumia umeme. Kwa hiyo kipindi cha radi inabidi uzime kinanda. Labda kama makanisa mengi ya zamani yamewekewa vikinga radi, waga yako vizuri tu. Kwa hiyo ndio hivyo. Hayo ndio mambo muhimu sana ambayo nilikuwa sijayasema kwenye video iliyopita. Tutunze vinanda vyetu jamani, ili mambo ya muziki yawe mazuri zaidi. Tunajua kinanda ni kizuri sana kwenye ibada, kinaongeza accompaniment na ile hamu sana ya watu kuimba kuliko akiimba bila kinanda. Asanteni kwa kusikiliza, tuendelee na mada zinazofuata.